Jina naitwa Steven Twaye Nguvila, natoka kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge, na kwa taaluma yangu ni kiongozi Mwadventista, Master Guide na kiongozi Mwadventista. Kwa mwaka 2018 ninashughulikia, ni mkurugenzi mtawala wa chama cha watafuta njia. Ni kila mwaka duniani kote tumekuwa na matendo ya huruma takriban miaka mitatu minne kutoka huko nyuma, lakini leo ndio tunahitimisha matendo ya huruma. Sisi kama chama cha watafuta njia Mwenge tumejielekeza kwenda kuwaangalia watoto wenzetu au watoto vijana wenzao ambao wasiokuwa na wazazi. Kwa lugha fupi tunaita watoto yatima. Tumechukua chakula, tumechukua maji na tumechukua na sabuni na vitu vingine na nguo na kadhalika. Swala hili limekuwa na mvuto sana kwa ajili ya limekuwa na mvuto kwani vijana wenzao wanapoangalia hivi wanatiwa matumaini. Kwa mfano leo tutakwenda na mzee wa kanisa wa vijana na tutaenda na viongozi mbalimbali. Hivyo kwetu ni furaha kubwa, maana tunatimiza lile kusudi la Yesu kwamba Yesu alipokuwa mahali fulani akienda alisema akawapa chakula watu wakala. Kwa mfano wale ile siku alipowalisha kwa mikate mitano na samaki wawili. Hivyo ndivyo Yesu alivyofanya, na sisi tunafanya hivyo kwa kutumiza kusudi la Injili kama alivyotuagiza inavyosema katika Mathayo 28:18 mpaka 19 na kuendelea. Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu ni kwamba hii haichagui kwamba huyu ni kanisa au ni huyu ni mwanakanisa anayeshughulika na kanisa, au ilisipokuwa ni kile ulicho nacho ambacho kinaweza kuwasaidia, maana imekuwa changamoto kwa kipindi hiki tulicho nacho. Mfano kuna njaa, kuna sehemu nyingine hawajala. Kwa mfano jana tumeenda kushiriki kwa vijana waishio maisha magumu pale Ubungo. Tulikuwa zaidi ya watu 100 ambao walishiriki chakula, walifurahi sana. Tena wakasema kwamba hiki chakula tunakula tayari tumeshabarikiwa. Kwa hiyo wito wangu hili tukio nafikiri kama viongozi kwa ngazi za juu, kanisa na ulimwengu kwa pamoja, lisingekuwa tu linachukua kwa mwaka mara moja, ila ingekuwa inachukua angalau baada ya miezi kadhaa, wiki au baada ya mwezi mmoja tunafanya tukio kama hili, watu wangemjua Yesu kwa uzuri sana na hatimaye wakajiunga. Maana hii unagusa maisha ya mtu. Asante.